Leo tuweze kuendelea na lile somo letu ambalo sasa hivi tunaelekea kufika ukingoni, madarasa ya kiroho. Somo linasema madarasa ya kiroho, na leo tuko tabaka la 8 au tuko darasa la 8. Limebakia darasa moja ambalo ni la 9. Nafikiri wiki ijayo tutamaliza, alafu tutaangalia kuangalia somo lingine zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo tuingie tuangalie darasa la 8 kiroho. Kama nilivyosema kwamba katika ulimwengu wa roho tunaishi kwa matabaka au kwa viwango. Hata pia katika maisha ya kawaida tunaishi kwa viwango. Hatuna maisha ambayo tunafanana. Maisha yangu mimi hayafanani na ya kwako, au maisha ya huyu hayafanani na ya huyu. Kwa nini hatufanani? Kwa sababu ya vile viwango. Lakini pia kuna wengine mnakuwa kwenye level moja, mnakuwa unique lakini katika level ile moja. Haleluya. Kwa hiyo hebu leo nataka tuangalie darasa la 8 kuna nini. Darasa la 8 au tabaka la 8 kunakuwa na roho ya matengenezo. Roho ya matengenezo. Mungu anapokuinua ukafika tabaka ile la 8, Mungu ndani yako anakuwekea roho ya matengenezo au roho ya utengenezaji. Kama roho wa matengenezo asipokuwa ndani yako, au roho ya utengenezaji kama isipokuwa ndani yako, basi utawekwa katika roho ya matengenezo. Yaani either utengeneze au utengenezwe. Kwa hiyo ukifika kwenye hatua hii, kitu cha kwanza ambacho Mungu anafanya, anaweka ndani yako utengenezaji au roho ya matengenezo. Lakini kama jinsi ambavyo niliongea wiki iliyopita kwamba katika level au tabaka ambalo ni hatari zaidi ni ile la 7, klasi ile ya 7, klasi ile ambayo ndio mtu anakuwa huru. Jamani, katika hii dunia hakuna kitu ambacho ni cha hatari sana kama mtu kuwa huru. Unapokuwa huru, kuna mawili. Unaweza ukawa huru alafu ukapotea. Yaani ule uhuru ambao Mungu anaachilia ndani yako ukajikuta umeutumia vibaya ukaenda kupotea. Lakini mwingine uhuru ule akautumia katika kujenga. Na ndio maana Mungu anapokukomboa katika magonjwa, katika dhiki, katika masikini, ni Mungu pale anakuweka huru ili umtumikie. Na ndio maana yeyote ambaye anainuka ili kwa ajili ya kukomboa, lengo kubwa ni ili wewe utumike katika yeye. Mungu anapokuondolea magonjwa, Mungu anapokuondolea umasikini, anapokuondolea mateso, lengo ni hivi, ni ili wewe uwe huru sasa, uanze kutengeneza. Unaweza ukawa una ndoa yenye shida sana, ukawa na afya ambayo inakusumbua sana, Mungu akakufanya ukawa huru. Lengo la wewe kuwa uhuru katika ndoa yako ni ili sasa wewe utengeneze ndoa yako katika Mungu, sio katika shetani. Sasa watu wengi sana wakifika eneo la uhuru, baada ya hapo hatua inayofuata, badala sasa watengeneze maisha yao katika Mungu, wanasahau kabisa. Wanasahau kabisa. Na ndio maana hata ukija hata ni hapa kanisani kabisa, mtu anaweza akaja kabisa hapa akiwa amefungika, kafungwa kwenye ndoa, kafungwa kwenye afya, kafungwa katika uchumi, kila mahali amefungika. Saa ile Mungu ameshamfungua sasa si yuko huru? Kama ni kuumwa haumwi tena, kama ni masikini umeshaondoka, kama ni shida zimeshaondoka, tayari mtu yuko huru. Kumbe Mungu anapoachilia ule uhuru, ni huyu mtu aanze aende akatengeneze. Mwingine ndio hata kanisani utamuona. Siku ukimuona kuna shida, siku ukimuona kuna matatizo. Kwa sababu gani? Huyu mtu amepata ule uhuru, alafu ule uhuru wake hakutengeneza na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tabaka la 8 mtu analiingia baada ya kuwa huru. Anasema Yesu, Mungu kwamba nimekuwekea uzima na mauti, ila mimi Mungu ninakushauri chagua uzima upate kuishi. Yaani Mungu katika maeneo ambayo Mungu huwa hakuingilii ni kwenye eneo la maamuzi. Lakini Mungu huyu tena anakushauri kwamba mwanangu, sikiliza, mimi nimekufungua, nimekuwezesha ufanikiwe, lakini angalia mbele yako kuna uzima alafu kuna mauti. Ila mimi Mungu ninakushauri chukua huu uzima. Hakwambii kwenye uzima Kuna uzima? Hapana. Anakuambia hivi, chukua huu uzima. Haleluya. Kwa hiyo yule ambaye anachukua ule uzima anadumu milele katika kufanikiwa. Yule ambaye anachukua mauti ndio utaona. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hebu naomba niongee hii kauli kwa ajili ya kujengana hapa. Kuna mtu ambaye amefanikiwa katika uchumi au katika afya, akapiga hatua moja mbele. Sawa sawa, eh? Yaani huyu mtu leo hii alikuwa hapa. Sawa, eh? Mungu akamsaidia, si ndio? Akapanda hapa. Sawa? Baada ya mwaka mmoja amerudi huku chini. Unafikiri ni nini ambacho kimemfanya akarudi huku? Unafikiri nini? Maana yake huyu mtu hakutengeneza level ambayo aliipanda. Amepanda level hii hapa, hakutengeneza kukaa hapa. Na kwa sababu hakutengeneza, angalia, anashuka. Ndio maana hata hapa pia tunaweza tukaulizana, kila mmoja kuna kiwango cha fedha ambacho aliwahi kukishika, lakini mbona leo hakipo tena? Maana yake ni nini? Kwenye utengenezaji. Kwa lugha rahisi sana, maisha mazuri yanatengenezwa. Ndoa nzuri inatengenezwa. Afya njema inatengenezwa. Mtoto kuwa mwema anatengenezwa. Yaani Mungu, katika eneo ambalo Mungu huwa hafanyi kazi kwako wewe ni kwenye utengenezaji. Mungu anakuumbia tu mema, ila kutengeneza hayo mema unapotaka ni wewe. Narudia tena. Katika eneo ambalo Mungu huwa hajihusishi na wewe kabisa, hapo ni wewe, ni kwenye eneo la utengenezaji. Mungu atakuumbia tu. Anakuumbia jambo jema, anakuumbia labda ndoa, anakuumbia watoto, anakuumbia afya. Kutengeneza hiyo afya iwe nzuri, Mungu hashughuliki. Ingekuwa Mungu anatengeneza, watu wote huku duniani tungekuwa na maisha mazuri. Narudia tena, ingalikuwa Mungu anatengeneza maisha mazuri, sawa, kila mtu huku duniani angekuwa na maisha mazuri. Usingekuta masikini huku duniani, usingekuta wagonjwa huku duniani. Lakini eneo la utengenezaji amemwachia mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Leo hii tunaongea hapa, tumekaa kwenye viti, si ndio? Kwenye viti hivi, kwenye viti hapa mimi nimeshika mic na hiki cha kurekodia hapa sauti. Hivi vitu havikutokea mbinguni, ni mtu ametengeneza. Kuna mtu alikuwa anakaa chini, miba ikamtoboa, miba ikamchoma, au akaona labda anaumia, ndio akili kamjia, hebu nitafute kiti. Hicho kiti nakitoa wapi? Mungu alishaumba miti. Kutengeneza kiti, Mungu kiti hakutengenezei. Nenda kwenye mti, kata ule mti, chonga kiti. Unaelewa vizuri? Okay, enda kwenye mti, chukua utomvu, weka plastiki hiyo, kaa. Hapo Mungu hafanyi, ni wewe. Bwana asifiwe sana. Yaani nataka muelewe kwamba hivi katika eneo la utengenezaji Mungu hashughuliki kabisa. Ndio maana kuna mtu leo hii anakaa nyumbani, Mungu naomba leta hela, haziji. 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 Ambacho Mungu hapo atafanya, anakupa tu nini? Connection. Kutengeneza hela ni wewe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani narudia tena jamani. Mungu anaumba. Angalia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, kamaliza. Ukienda mstari ule wa pili, kisha Mungu akasema iwe nuru. Kisha Mungu akasema iwe anga. Pale hakuna tena uumbaji pale. Anasema tu iwe anga, iwe anga, iwe anga. Idea, idea, idea. Wazo, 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 wazo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jamani, hebu tu kaa mwenyewe alafu ujipime. Ni mangapi umeomba alafu Mungu akufanya? Alafu jiulize ni kwa nini Mungu akufanya? Ni mangapi ambayo Mungu kabisa umemuita alafu hajaitika? Kwa nini hajaitika? Unamuita kwenye wajibu ambao ni kwako.
Kwa hiyo Mungu hawezi kuja hapo. Sasa kutengeneza uzuri wowote ule inachukua muda, time. Kutengeneza maisha mazuri inachukua muda. Mwingine mwaka mmoja, mwingine miaka miwili, mwingine miaka mitatu. Mimi nakumbuka kipindi kile cha siasa zile za mwaka 2015, kuna mtu mnamfahamu yule, nasikia sasa hivi anaumwa. Nasikia kwamba yuko huko South Africa, Lowassa. Alijua kabisa ikifika mwaka 2015 lazima niingie katika kinyang'anyiro cha urais. Alijua kabisa. Kachukua miaka mitano kutengeneza mwaka huu mmoja, miaka mitano. Kwenye ile miaka mitano ile mara anasaidia huku, anafanya kile, anafanya na hiki na hivi na kila kitu. Kafika ule mwaka wenyewe, angalia. Lowassa aliteka karibia nchi nzima hii. Katengeneza, yani ametumia zaidi ya miaka mitano kutengeneza mwaka huu mmoja tu. Mmoja tu. Bwana sana. Yaani kutengeneza maisha mazuri kuna muda lazima uandae. Kuingia kanisani hapa siku moja alafu katoka, maisha hujatengeneza. Kipindi ambacho utakuwa unadumu kanisani, hapo ndipo ambapo maisha yako yanafanyaje? Yanajijenga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jamani, hata ni hii meza hapa. Tumemfuata fundi. Fundi tunahitaji hii meza, si ndio? Alitupa muda. Nini cha kufanya, lipia hiki na hiki na hiki na hiki. Fundi akakaa. Labda ni siku moja au siku mbili. Meza ikawa ifanyaje? Imekamilika. Time, muda. Sasa Wakristo wa leo hawataki kuchukua muda wa kutengeneza maisha yao. Wanataka hapo hapo. Roho ya matengenezo lazima ingie ndani yako. Ukifika tabaka la 8 unaingia katika matengenezo. Sasa haya matengenezo yanaanzia wapi? Au nini maana ya neno matengenezo? Utengenezaji maana yake ni usahihishaji au maboresho ya uwepo fulani. Yaani ukisikia kutengeneza ni kusahihisha au kuboresha kitu fulani au jambo fulani. Bwana asifiwe sana. Ndio maana angalia, mtu ambaye ndani yake ana roho ya matengenezo, hakuna kitu utaweka mbele yake asikosoe. Yaani mtu ambaye ndani yake ana roho ya matengenezo ni mkosoaji sana. Anakosoa mno sana. Bana, kuna hii shughuli hapa. Hii shughuli ina makosa hii. Ina makosa, itakuwa ifanywe 1, 2, 3. Unajua tayari huyu mtu iko nini? Ana roho ya matengenezo. Mungu amemweka ili asahihishe. Sometime kuna wakati ndani yako au ukiingia mahali hivi unaona makosa mengi. Maana yake ndani yako Mungu amekuwekea roho ya matengenezo katika hilo eneo. Mwingine yeye hana roho ya matengenezo ndani yake, ila ile roho iko nje yake. Watu wakimwangalia hivi wanamkosoa sana. Unakosolewa sana. Yaani unajikuta mpaka watoto wanakukosoa, mpaka wazee. Yaani kila mtu anainuka anakukosoa tu, anakukosoa tu. Ujue ni Mungu amekuweka level ya 8. Kuna vitu Mungu kwako anavitengeneza. Hata mtu hata humjui ametokea hapa, anaibuka. Hapo umekosea, hapo umekosea, fanya hivi. Roho ya nini? Ya matengenezo. Wakati mwingine ni kwenye ndoa, labda umegombana na mke wako, unashangaa watu wote wakija, badala wewe mwenyewe ukiangalia labda mke wako ndio anakosa, si ndio? Lakini sasa watu wote wameamka hawamsemi mke wako, wanakuambia wewe ndio una shida, wewe ndio una shida, huyu wewe una shida, huyu mwingine wewe. Yaani watu wote, hata mtu ambaye hakujui, ukimpa tu story fupi, bana, unajua mimi na mke wangu tuna changamoto. Akamwambia, changamoto gani? 1 2 1 2 3 4. Wewe una shida. Maana yake nini? Ni Mungu amekuweka kwenye roho ya matengenezo ya nini? Ya ndoa yako. Wakati mwingine pia ni uchumi. Unafanya kabisa shughuli zako vizuri, ghafla tu wanainuka watu na wanakukosoa. Ukiyaona hayo, unatakiwa ujue uko katika hii klasi tabaka la 8.
Na uzuri wa matengenezo unakutengenezea au unakupa maisha yaliyo bora. Mimi nakumbuka wakati niko primary, nilikuwaga primary nilikuwa nasoma shule ambayo mama yangu ni mwalimu. Kwa hiyo nilikuwa natembea na brush ya viatu. Yaani brush ya viatu lipo kwenye begi au liko mfukoni. Kwa hiyo nitapiga hatua mbili, kiatu na vumbi na kibrush. Yaani muda wote kiatu kimeng'aa. Kila mtu akiangalia kile kiatu kinang'aa, yaani anavutiwa nacho. Kwa sababu gani? Wakati wote nasahihisha kiatu kisiwe na vumbi. Nikienda shuleni kipindi kile tunavaa nini zile kaptura zile, naita ni kaptura au bukta? Kaptura Kaptura inapigwa pasi, inatoa panga huku na huku. Yaani nilikuwa nafua karibia kila siku. Yaani nataka muda wote niwe msafi. Ili nini? Mimi si mtoto wa mwalimu. Alafu na ubisho mwingi shuleni. Kwa hiyo muda wote nilikuwa nafanya hivyo. Angalia nini kinatokea? Kuna faida zake pia ziko pale. Okay. Kwa nini nimekwambia haya? Maana kila tatizo ambalo au kila kitu ambacho unakiona mbele yako hakijakaa sawa sawa, unatakiwa ukirekebishe. Unawezaje kutengeneza maisha yako yakawa mazuri, yakawa bora? Unawezaje kutengeneza kazi yako ikawa nzuri, biashara yako ikawa nzuri, familia yako, watoto, ndoa? Unawezaje kutengeneza? Sasa hapa ndio unisikize vizuri hapa. Unawezaje kutengeneza? Hebu chukua Biblia usome. Soma kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Unawezaje kutengeneza? Hapa ndio unisikilize vizuri. Watu wengi tunafelia hapa. Unawezaje kutengeneza afya yako ukawa na afya nzuri, ukawa na maisha yako mazuri, hauna stress, hauna frustration, hauna shida shida, mahitaji utakuwa nayo. Kuna mtu mwingine ana mahitaji, mwingine ana shida. Hao ni watu wawili tofauti. Kila mtu hapa anahitaji hela mfano, lakini kuna mwenye shida ya hela. Hao ni watu wawili tofauti. Haleluya. Hebu nisomee
Mwanzo 2 mstari wa 8.
mstari wa 8. Soma taratibu tu.
Bwana Mungu akapanda bustani
Bwana Mungu akapanda bustani.
upande wa mashariki wa Edeni,
Ngoja. Akapanda bustani upande wa mashariki mwa Edeni.
akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani,
Ndio. Ndio. Na mti wa uzima katikati ya bustani, ndio.
na mti wa ujuzi wa wema na mabaya.
Na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ishia tu hapo. Bwana asifiwe sana. Anasema hivi, Mungu alipomuumba mtu, Mungu alipoamua kuwaleta watu huku duniani, cha kwanza kabisa Mungu aliwaza, nikimleta mtu hapa duniani atakaa wapi? Angalia hapa, tunasema hivi, mashariki, soma vizuri, mashariki, upande wa mashariki
Wa Edeni. Upande wa mashariki wa Edeni.
wa Edeni. Yaani Mungu alishaiumba Edeni. Anasema upande wa mashariki wa Edeni. Kwa watu ambao kidogo mmesoma nani ile mtaji nini English course, kwenye Biblia Kiingereza anasema easternward in Eden. Anasema Mungu amepanda bustani easternward in Eden. Akisema okay, ukiona neno in, wale ambao wamesoma English, ukiona neno in maana yake ni ndani. Yaani Mungu ameweka bustani upande wa mashariki ndani ya Edeni. Haleluya. Mungu hakuumba bustani ya Edeni, kaumba bustani ndani ya Edeni. Kwa hiyo hii dunia yote hii kwa Mungu ni Edeni. Haleluya. Hebu rudia vizuri hapo, tusikilize, sikia vizuri. Mstari wa 8, wa 8 pale. Soma tu cha Edeni pale.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni.
Bwana Mungu akapanda bustani mashariki, upande wa mashariki wa Edeni. Unasikia vizuri?
Msikize vizuri. Bwana asifiwe sana. Maisha ya mwanadamu yawe mtu ambaye anafikiria kutengeneza maisha mazuri, jambo la kwanza tafuta nini? Upande. Tafuta upande. Maisha mazuri kuna upande yapo. Maisha mazuri ya Adam na mke wake waliambiwa wao wataishi upande wa mashariki wa Edeni. Hii yote hii ni Edeni. Lakini Adam akaambiwa hivi, wewe utakaa, wewe utaishi hapa. Nimekuandalia miti yote iko hapa. Kwa hiyo utakaa hapa. Yaani Mungu kaumba dunia nzima hii. Lakini Mungu akasema hivi kwamba wewe Steven Jacob utazaliwa kule kwa Wazigua, sio kule kwa Wandengereko. Mungu akaamua kunipa mahali pa kiasili kwa Wazigua. Mwingine Mungu akaamua wewe utazaliwa kwa Wachaga au kwa Wamasai au kwa Wameru, kwamba wewe utatokea hapa upande wako huu. Kila mtu hapo tumekaa ana upande wake wa kufanikiwa. Ukiona maisha ni magumu, ujue upo kwenye wrong side. Upo kwenye upande ambao sio wa kwako. Ukiona hali yake ya uchumi ni mbaya, ujue upo kwenye upande ambao sio wa kwako. Yaani unajishughulisha na mambo ambayo sio ya kwako. Hii sio principle. Hii ni komandi, ni amri kwamba Mungu alimweka Adam upande wa mashariki. Mimi nimeishi pale Dar es Salaam. Hakuna maisha ya shida ambayo mimi nimeishi kama nilivyokuwa Dar es Salaam. Niliishi maisha ya shida sana hapa. Maisha ya mateso mno sana. Lakini wakati naenda Dar es Salaam, mama huyo akaniambia, mwanangu huko usiende. Usiende huko. Kama ni kusoma vyuo hapa Arusha vipo. Nikamwambia hapana, lazima nitoke nyumbani. Yaani lengo lilikuwa ni hilo, lakini ile haikuwa bustani yangu. Nilipoenda kule, nini kimetokea? Maisha yameenda kuwa magumu. Angalia, nilipotoka kule Dar es Salaam kuja huku Arusha ni vitu viwili tofauti. Mungu amekuweka Tanzania, sio ukaishi kila mkoa. Wewe kila mkoa una nyumba. Wewe yaani wewe kila mkoa sio nyumba hii ya nini ya ukuta. Kuna wanaume ambao kila mkoa ana nyumba. Yaani mkoa huu ana nyumba, mkoa ule ana nyumba, kule ana nyumba, sio nyumba hii. Haleluya. Kila mkoa ana nyumba. Huyu mtu automatic lazima ataingia kwenye maisha ya shida. Kila mtu ana nyumba yake. Kila mtu ana upande wake. Kabisa inawezekana. Kabisa inawezekana. Nikisema nyumba namaanisha familia. Haleluya. Lugha rahisi. Namaanisha familia. Kuna baadhi ya wanaume ana familia Kilimanjaro, ana familia Mtwara, ana familia huko na kule na kule. Angalieni hawa watu hata maisha yao yalivyo, mtaona tu maisha ni mabovu. Kwa sababu gani? Kila mtu ana upande wake wa kuishi. Wakati mwingine labda katika ndoa, tutoe mfano wa ndoa kabisa, inawezekana. Bahati nzuri nafikiri hapo kuna wengine bado kwenye ndoa hawajaingia, wengine tayari wameingia kwenye ndoa kabisa. Inawezekana kwa yule ambaye hajaingia kwenye ndoa, labda amejiwekea, mimi bana, labda niingie kwenye ndoa, labda nitakuwa na maisha haya. Uliangalia movie yako moja huko ukapenda jinsi wanavyoishi, si ndio? Sasa mimi nikiingia kwenye ndoa nitaishi maisha haya, mimi na mke wangu tutaishi maisha haya, au mwanamke na mume wake ataishi maisha haya. Kila mtu kwenye ndoa ana saiti yake, ana upande wake, ana kabisa kabisa ana upande wake. Sasa unaweza ukaingia katika ndoa katika ile miaka 5 ya mwanzo mpaka 7, Mungu huwa ana kawaida ya kuwachakateni mpate saiti yenu, mnapata eneo lenu. Kwa mfano, labda mtu kaamua, mimi kwenye ndoa, nikiwa kwenye ndoa labda nitakuwa na maisha fulani labda ya mapendo, maisha yale ya chemical reaction, kwamba maisha yale ya kihisia hivyo. Lakini kulingana na mtu ambaye umemuoa, au mtu ambaye amekuoa, nyinyi hamtakii kuishi maisha hayo. Mnataka muishi kijeshi kulingana na mtu ambaye Mungu amekupa. Aidha ni mume, amekupa mume, kulingana na mume wako jinsi alivyo, unatakiwa uishi naye kijeshi. Hapo ndio ndoa inafanyaje? Inaenda. Au kulingana na mke uliokuwa naye, unataka muishi hivyo. Kwa hiyo ile mambo yako ya mapendo, hiyo sio site yako. Site yako ni nini? Ya ujeda. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwingine kulingana na mwenza wake wanatakiwa waishi maisha labda hayo ya mapendo. Mwingine sio ujeda, sio mapendo, ni maisha ya kawaida. Wengine sio maisha ya kawaida, ni maisha ya vifungo. Wengine ni ya uhuru. Kila mtu na site yake. Ndio maana ni vigumu sana nyinyi, okay, wale ambao mmeingia kwenye ndoa, mkiangalia miaka 7 ile ya mwanzo, mtaona mlikuwa hamna site maalum ya kuishi, haipo. Lakini baada ya hapo ndio site inakuja. Mimi nimechoka naye, nimechoka na hii kitu, nimetaa, bana mimi hivi, mimi nitaishi hivi. Na bana mimi nimechoka ni hivi. Ile mimi nitaishi hivi. Na huyu nitaishi hivi. Vikiungana site hiyo hapo. Tayari inakuwa nini? Inakuwa ndio bustani yenu hapo. Sasa usirogwe ukatoka ndani ya ile bustani. Utaona moto unawaka. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yaani ambacho nakwambia ni hivi, lazima ujue site yako kwenye ndoa iko wapi, site yako kwenye biashara iko wapi. Watu tunaishi hatujui site, hatujui sisi upande wetu uko wapi. Ukija hata kwenye malezi ya hawa watoto hawa, ni hivyo hivyo. Yaani usijaribu kulea mtoto wako kama jinsi ninavyolea mimi. Kabisa, yaani kabisa usijaribu. Au ukalea, au mimi nikalea mtoto wangu labda kulingana, labda nimeona fulani anapolea yeye. Hapana. Bwana sio sana. Sababu kila anayezaliwa hapa duniani anakuja akiwa na hatima yake. Hawa watoto mnaowaona hawa watoto wote hao, wote na wengine mtaani huko. Kila mmoja anaye hatima yake. Kuna mtoto Mungu amemuinua hapa duniani aje kuwa askari. Aje kuwa askari. Kwa hiyo baba lazima ujue, mama lazima ujue, umejua hatima ya mtoto wako. Yeye labda huyu ukimwangalia ni askari. Usimlee kama wanavyolea watu wengine. Umejua kabisa mwanangu huyu ukimwangalia hatima yake anasema labda yeye ni mhasibu. Usimlee kama mwenzako anavyolea. Labda unajua mwanangu labda huyu labda ni lawyer. Sababu okay. Hebu tuongee kwenye malezi. Hawa watoto hawa ukiwaangalia kabisa unaweza ukajua tu huyu atakuwa nani, huyu atakuwa nani. Yaani mimi nikiangalia watoto wote hawa najua huyu ni hivi, huyu ni hivi, huyu wote najua. Yaani hatima ya mtu unaiona akiwa mdogo. Sasa wazazi wengi huwa tunawaharibu watoto hapa katikati hapa sasa. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Edeni ya mtoto, bustani ya mtoto ambayo Mungu amemwandalia ni kuja kuwa lawyer, ni kuja kuwa dokta. Hata sisi watu wazima ambao leo hii tumepoteana. Tumepoteana kwa sababu gani? Hatujajua tulipokuwa wadogo tulikuwa na destiny ipi. Ukubwani huku naangalia kipi kinafaa. Kipi kinafaa hapa, hiki hapa, hiki umeenda nacho. Mbeleni kimekataa. Ngoja, ni hiki hapa. Umechukua umeenda tu. Ni kupoteana huko. Wewe huko ni kupoteana, haleluya. Mimi nimeenda kusoma IT. Ningejua kama nitakuwa mhubiri, hiyo IT nisingesoma. Sasa ya nini? Hapa nipo hapa nafanya IT. Hakuna kupoteana. Kwa sababu gani? Wakati niko kule mdogo sikuwa najua destiny yangu ni ipi. Nimeijulia utu uzimani huku. Kwa hiyo yale yote ambayo nimeyafanya huku yote yamekuwa ni sifuri. Ingawa ndiyo vimechangia kupiga hatua, lakini ukiviangalia sivyo. Jamani, hivi okay, kuna mtu mmoja mnamfahamu anaitwa marehemu sasa hivi. Marehemu anaitwa Myles Munroe. Yule bwana ni msomi wa hali ya juu. Lakini angalia aina ya usomi ambayo yeye ameusoma. Ni mchungaji. Kasoma masomo ambayo yanaendana na Uchungaji wake. Bahati nzuri yeye Mungu alimpa neema akajijua akiwa na miaka 13 tayari amejitambua kwamba nakoelekea mimi naenda kuwa pastor. Ana PhD za kutosha, ana masters za kutosha, akafanikiwa sana. Alifanikiwa kujua bustani yake akiwa na miaka 13. Yaani akiwa kama huyu hapa, huyu kijana hapa, huyu hapa. Ndio amejua. Kwa hiyo akaanza kujijenga kuanzia pale. Yule bwana mpaka amefariki alikuwa yuko mbali sana. Lakini hamna shida. Hata sisi pia ambao tuko mahali hapa pia hujachelewa. Haleluya. Pia hujachelewa. Anza mapema kujitafuta. Utafute eneo lako, upande wako ni upi. Sasa Ibilisi ana akili sana. Maana hivi wewe umezaliwa sasa hivi hapo ulipo haujafikisha miaka 120, si ndio? Hakuna ambaye ana miaka 120 hapa, wote tumekaa mpaka kula hakuna. Ibilisi yeye alikuwako tangu kipindi cha Adamu mpaka leo. Utaniambia hajui ulimwengu? Tangu kipindi cha Adamu mpaka leo hii ni miaka mingapi? BC na AD, yani kabla ya Kristo na baada ya Kristo, miaka mingi sana. Yeye alikuwepo. Unafikiri hajui? Alikuwa mpaka mbinguni. Unafikiri hajui? Anajua. Yaani Ibilisi ana akili nyingi sana, anajua sana. Anajua mno. Sasa anajua hivi huyu mtu anavyoelekea hivi atakuwa mtu fulani. Kwa cha kufanya huyu mtu ni kumkatisha mapema. Mapema. Adamu amekaa katika bustani ile ya Edeni, amekaa pale vizuri hivi kabisa. Ibilisi amejua hawa watu wanakwenda kuishi milele, hawa watu hawatakufa, hawa watu watakuwa na uungu ndani yao. Cha kufanya ni kuwatoa haraka sana wapi? Bustanini pale. Yaani kitu ambacho Ibilisi huwa anapambana sana akuondoe kwenye bustani yako kabisa. Mungu kabisa inawezekana amekupa familia iliyo bora. Ibilisi ataingiza kila aina ya kwazo ili tu uikimbie, wakati kumbe kuna destiny ya Mungu ambayo ameweka, amewaekeeni. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Yaani ukisha verify, ukisha kuwa na uhakika na upande wako, hata kutokee nini, usitoke. Usitoke. Ukija hata katika imani, ukajua kabisa mimi imani yangu ni ya upande huu. Mfano, mimi hapa nilipo, piga ua, lugha ya mtaani, piga ua, garagaza, hutanikuta nibadilisha dini. Siwezi kuwa Muislamu kabisa. Kwa sababu gani? Mungu ameniambia upande wako wa kiimani ni Kristiani, ni Ukristo. Kanisa lipi? Huduma ya Kristo hapa. Na bwana hata wakiwa watu wawili hapa, hata akiwa mmoja, hata nikasema leo niko ibada inaendelea. Ibada inaendelea. Hata kama kuna siku tumeomba alafu Mungu baraka hakuachia, yaani itaendelea tu. Kwa nini? Ameniambia Mungu, wewe nitakubarikia wapi ukiwa hapa. Kwa hiyo Ibilisi ataingiza hili, ataingiza hili, ataingiza hili, mara maneno, mara hiki, mara kile. Mimi natakiwa nijue kwamba bustani yangu ni hii hapa. Upande wangu wa imani hapa. Kwa hiyo hata iweje ni mimi ni hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akisha kuambia wewe ni wa biashara ya nyanya, usihangaike na zingine. Amekwambia wewe ni mwanajeshi, si ndio? Usihangaike na mengine. Mimi ni mwanajeshi mstaafu, nitaishije? Si ndio? Tengeneza kampuni ya ulinzi. Tengeneza kampuni ya ulinzi. Chukua vijana, wapeleke jimu, watoke vifua, watoke misuli, alafu wawe mabodyguard. Ajiri. Sababu huo ndio upande wako huo. Fungua. Ukiona basi vijana hawafai, chukua mbwa. Fuga mambwa yako pale makubwa ya kutosha. Maana huo ndio upande wako. Alafu yakodishe. Pakutokea kama kuna mambo ya utafiti, hao hao mbwa peleka huko. Sababu hiyo ndio field yako. Ndio upande wako huo. Leo hii Mwanaume mmoja au mwanamke mmoja anafanya vitu 10 mwenyewe. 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 Unamkuta yeye ndo mjenzi, yeye ndo mfanyabiashara, yeye si ndo mlezi, yaani vitu 10 mwenyewe. Yaani lazima ujue field yako ni ipi, yaani upande wako wewe ni upi? Ni upi? Site yako wewe ni ipi? Wewe ni wa mashariki au kaskazini? Yaani wewe ni wa wapi? Ndio maana hata kwenye kanuni zile za kuoa na kuolewa, mwanamke anapoolewa kule ambako ameelekea huko ndio kwao, ndio huko wanalala hivi, na wewe ukienda wewe lala nao hivyo hivyo hivi. Hata kama umeona hawa hivi ni vibaya, wataumia, anza kubadilisha kidogo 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 mpaka jua kulala hivi sio, watakiwa walale hivi kidogo kidogo mpaka wakae. Kwa sababu gani? Site ambayo Mungu amekupeleka ni ili ukatengeneze. Jamani, Adamu amewekwa kwenye ile bustani ili afanyaje? Ili ailime. Yaani hakwenda kula matunda, kaambiwa hivi aende afanyaje? Akailime, akatengeneze. Yaani upande ambao Mungu amekuweka utengeneze. Mungu amekupa familia, familia yako itengeneze. Tengeneza hao watoto, tengeneza huyo mume au ni mke, tengeneza pale kwako, tengeneza, yani tengeneza. Usipotengeneza hayuko wa kukutengenezea. Sisi wengine wote tutakusaidia kwa asilimia kadhaa. Niliwaambia kwamba mwanadamu ni asilimia ngapi? 90, 10 za Mungu. Wakati unaokolewa 90 za mtumishi wa Mungu. Ukishaokolewa ukawa free, 90 za kwako, 10 za kwangu. Ndivyo jinsi ilivyo. Angalieni hata mimi baadhi ya watu ambao tumewasaidia katika hiyo huduma, tumewasaidia kwa zaidi ya nafikiri sisi ni zaidi Nafikiri sisi ni zaidi hata ya 90. Kama unajua role ya mtumishi wa Mungu kumwokoa mtu eneo la uangamivu, unatakiwa uchukue role kubwa zaidi. Fuatilia huyu mtu, fuatilia hiki hiki, aokolewe. Akishaokolewa akaujua ukweli kwamba sasa hapa safari ni hii. 90 za kwanza kwake kujitoa, 10 za mtumishi au za jeshi la Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani sisi wenyewe hapa tumekaa sawa, kila mmoja hapa atamani maisha mazuri. Hayo maisha mazuri unayapatia wapi? Kwenye site, kwenye upande. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usitoke kwenye site yako, usitoke hata iweje. Kabisa. Kuna mwingine Mungu amemwambia wewe ni wa huduma ya Kristo kule mkoani, labda kwa mfano leo tunaona hapa tuna watu wa mkoani, si ndio? Mungu amemwambia nyinyi ni wa huduma ya Kristo hata iweje. Tuko mbali, tufanyeje sasa? Ngoja, taratibu ni huu, tuunde group hapa, tuweke video, tuweke vizuri na nyinyi mshiriki. Unaona? Kwa hiyo hawa watu ukikaunti jinsi miaka inavyozidi kwenda mbele, utagundua wanapiga hatua, wanapanda, wanapanda, wanaenda. Kwa sababu gani? Wako site. Haleluya. Wako wapi? Site. Wako upande wao. Jamani, mimi nawaambia ukweli. Pia jaribu. Kama Mungu amekwambia site yako ni hapa, si ndio? Sali hapa wiki zako 3 4, alafu potea. Alafu utaona. Utaona, yaani utaona tu. Lakini kama Mungu amekwambia ni hapa, ule muda ambao unachukua kukaa hapa, utaona unasogea tu. Yaani unaenda tu, unaenda tu mpaka unafikia ule ukuu wako. Unafikia ile hatima yako. Kuna watu huduma ya Kristo hapa wana hatima kubwa sana, lakini Ibilisi anafanyaje? Anaondoa, anatoa, anatoa. Naomba unisomee kitabu kile cha Waebrania. Sasa tuangalie mwanadamu anatengenezwa na nini. Maisha yanatengenezwa katika upande, lakini kuna ishu ya mwanadamu, mtu kama mtu, yaani mtu kama mtu kama mimi. Ni kweli kabisa unaweza ukaenda kwenye site yako, lakini pia usipige hatua.
Kabisa. Mungu amekwambia site yako kiimani, huduma ya Kristo, lakini pia usikue. Kwa sababu gani? Katika Eden pale kuna miti miwili, sawa eh? Kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima na miti inayofaa kwa kuliwa. Iko mitatu pale. Mti ambao Mungu amesema msile ni ule wa ujuzi wa mema na mabaya. Miti ya kuliwa ni ule wa uzima na ile inayofaa kuliwa. Maana yake unapoingia site kuna mambo kule ya kufanya. Yapi mambo ambayo yatakupa uzima? Kuna vitu vya kushika uzima. Juzi niliwaambia sio kila mnaoona huku mtaani ni watu. Niwaambia vizuri eh? Jana kwenye kule YouTube nimefanyia nani video kabisa kuelezea jinsi watu walivyo. Yaani mtu kama mtu. Kuna mtu ana mwili hivi lakini nafsi yake sio. Yaani yeye nuru, yaani yeye ni nafsi imevaa mwili. Kama jinsi Yesu ni mwana wa Mungu amekuja akavaa mwili, akauvaa mwili. Kwa kumwangalia huyu ni Yesu lakini ana uungu. Kuna vitu Yesu anafanya wewe utakaweza kufanya. Unanisikia? Kuna vitu Yesu anafanya wewe hata ujitahidi vipi, kulingana na nini? Na asili yako. Watu ambao wamezaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu, automatic kuna uungu ndani yao. Amesema tutafanya zaidi ya vile. Tuangalie basi kuanzia amesema mpaka leo hii. Haleluya. Anyway, unaweza ukafanya, sawa, unaweza ukafanya, lakini lazima uwe katika ule uzao wa Mungu. Uwe katika uzao ule wa Mungu. Kwa mfano, angalia watu ambao wamezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mwangalie Musa. Sawa eh? Okay. Mwangalie Samueli, mama yake Samueli anaitwa nani? Hana. Hana, si ndio? Ambayo huyo Hana alikuwa ni mke wa Elkana. Angalia maisha ya Hana. Hana alikuwa hashiki mimba, akamlilia Bwana, analia mpaka macho yanakuwa yameiva hivi, hazai. Mtoto ambaye pale amezaliwa amekuwaje? Prophet, nabii. Muangalie nani mwingine anaitwa huyu nani? Recho. Amemzaa Yusufu. Angalia. Angalia mazingira ya Recho yalikuwaje. Nenda kamwangalie Mariamu, mama wa Yesu, mazingira yake yalikuwaje. Alafu angalia mtoto ambaye pale alimzaa. Yaani unasikia? Kuna wana wa Mungu wa kuzaliwa kimwili kabisa, kimwili. Alafu kuna wana wa Mungu ambao wamezaliwa kwa imani. Mwingine amezaliwa kwa roho na kwa maji, kwa ubatizo. Sasa wale ambao wana ukuu wa Mungu, wana uungu ule wa Mungu wenyewe, ni wale ambao nafsi zao zimetoka kifuani mwa Baba. Tunaelewa vizuri eh? Ndio maana kuna vitu kwenye utumishi wa Mungu huu, sisi tunajua utumishi kwamba kuna vitu kama hujawa mwana wa Mungu kwa uzao, kwa kuzaliwa kwa DNA, yaani unaingia kwenye tumbo la mama yako alafu unatoka. Kuna vitu tufanye ni mpaka uwe wa asili ile. Haleluya. Sasa tuko hivyo, lakini pia hivyo hivyo hata pia Ibilisi anajua nikitaka kulivuruga huyu mtu, kumvuruga labda huyu baba au huyu kijana ambaye anataka kuoa, alafu kijana ndani yake na uungu ndani yake, unapewa mwanamke ambaye ni mwanamke kwa mwili, nafsi sio yeye. Yaani nafsi sio yeye. Ni Lucifer amekaa, amekuja amevaa mwili, alafu akawa mwanamke au akawa ni mwanaume, alafu unaolewa naye au unamuoa, alafu anakutengua vibaya mno. Anakutengua vibaya mno. Ukiangalia hivi ni mtu mwenye mwili, lakini sio mtu. Bwana asifiwe. Wale ambao kidogo mmeshawahi kuangalia, kuna movie moja na nafikiri inaitwa Viking au Viking. Kuna movie fulani hivi ambayo ni Viking eh? Yaani Lucifer anauvaa mwili alafu anakuja duniani, ukimwangalia ni mtu kabisa, lakini anabadilika kwa wakati wake kwa kujificha. Huo ni mfano nimetolea, lakini Biblia imefanyaje? Imeweka wazi. Tukiwaambia hivi mchague marafiki, tunajua. Tukiwaambia hivi una ndugu wengi, lakini chagua wa kutembea nao, kwa sababu Mungu anajua katika ukoo wa mzee Jacob mfano, labda kuna mtoto ambaye atazaliwa ana ukuu wa Mungu, si ndio? Na yeye pia anaamua, anaangalia siku huyu mzee labda na mke wake wamekaa vibaya, hawana utakatifu, naye anapitisha nafsi. Anakuja mtoto mwingine ambaye kimwili ni mtoto kabisa, Ni mwanangu, si ndio? Nafsi sio. Akija hapo anatengua familia nzima, tengua wote, tengua tengua huko. Ni mwili wa mtu lakini nafsi sio. Jamani, nayeongea mimi yako kwenye Biblia huko. Yako kwenye Biblia. Yapo. Sasa Mungu ameweka nini? Amepanda bustani. Ameshakuwekea watu wako. Yaani nielewe, Mama Sesi, una watu wako ambao Mungu amekuandalia kwenye utumishi wako. Mchungaji Jacob ni hivyo hivyo, hata mimi pia na wewe pia una watu wako ambao Mungu amekuandalia. Usijaribu ku hang out na kila mtu. Tafuta watu wako. Haleluya. Bwana asifiwe. Tafuta watu wako. Utawajuaje? Ndio unakuja hapa tunaomba. Tunakuombea. Ndio ile mtu tunakuombea, shangaa tu ghafla marafiki wanakukimbia tu. Hujawafukuza, hujawakosea, wanaishia tu. Wanaishia tu. Wanaenda tu. Kwa sababu kuna nafsi ambazo zina mwili, zingine hazina mwili, hazina. Ziko duniani na roho huko. Sasa nafsi zako ambazo hazina mwili, ukiomba zinakuja zinapigana kuondoa wale ambao sio. Ghafla tu rafiki yako mpendwa, rafiki mpenzi, si ndio? Ghafla tu anakuchukia na hujamkosea. Mungu anafanyaje? Anamuondoa. Anamuondoaje? Ulikuja hapa kanisani tukakuombea, tunakutenga na uharibifu, tunakutenga na laana, tunakutenga si na hiki, tunakutenga
Tunakutenga na mabaya.
tunakutenga na mabaya. Wale watu wabaya wote, hata kama ni ndugu zako, watakuchukia, watakuacha. Alafu wanaibuka sawa, wakina Steve hawa ndio wanaibuka hawa, wanakuja ase, njoo twende, njoo twende, twende hivyo. Wapi? Sasa kwenye site yako ile. Watu wanaambia watu hivi, jamani, msiishi kama tusiishi kama hatuna akili za kiroho, tujue. Hebu niambie tu mfano mmoja, mfano ule wa nani wa Abrahamu, wamekuja malaika wanakwenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Si watu wale? Lakini Abrahamu aliwajua kwamba ni malaika wa Bwana wanakuja. Malaika anakuja kama mimi hapa. Naambia Mary, mimi malaika wa Bwana amenituma. Lakini kwa sababu wewe una Mungu na unajua mambo ya Mungu, unajua ni kweli huyu sio mtu, ni malaika amevaa mwili, anaenda kuipiga nini? Sodoma na Gomora. Sodoma ile na Gomora, kama wangekuwa ni watu wa Mungu asingeipiga. Naelewa vizuri eh? Asingeipiga. Ndio maana Abrahamu anamhoji, je, ukiwakuta watu wa Mungu 10, 20 utaua? Utaacha. Umewakuta 10? Hapana. Watatu? Hapana. Huyu mwenyewe huyu, hii nafsi hii ni ya Mungu hii. Kabisa. Ameenda kule, angalia, Mungu hawezi kuua watu wake hata siku moja. Ameingia pale, kamkuta Lutu. Akamwambia Lutu, ni hivi, fungasha na mke wako na wanao muondoke, huu mji na uchoma. Huwezi kuwa na rafiki anayepinga maendeleo yako. Yaani wewe tu wajitahidi kupiga hatua, mwenzako na anapambana na wewe. Lakini angalia nafsi ya Mungu iliyoingia kwa mwanadamu ambaye ni mtu wako kwenye bustani, atakuwa anakustawisha, anakupa akili. Saa ile unakosea anakupokea, acha. Hata mnagombana mnakaa wiki hamuongei, lakini kesho amerudi tena, uko naye mnaendelea hivyo hivyo. Maana huyu nani? Nafsi ya Bwana ipo kwa ajili yako. Kuna kitu wanaita kwenye mambo ya sayansi soulmate. Hebu kwa Kiswahili soulmate. Hebu nisaidie wewe. Soulmate kwamba makutano ya nafsi kwamba unapata mtu ambaye nafsi zenu zinafanana, mnaungana. Ndio maana pia hata kwenye kuoa na kuolewa, ukipata yule ambaye ni soulmate, hata umkwaze kiasi gani, yuko nyumbani. Hata kutokee kitu gani, yupo. Yaani yupo. Yaani hata umpige matukio ya namna gani, yupo. Nafsi ya Bwana hiyo uko nayo, ambayo sio soulmate. Tukio moja tu, yule ameshaondoka siku nyingi sana na ameshaenda kwa na akaolewa au akaoa, habari kaisha. Mwambie Mungu nakushukuru, asante.
Huwaga nasema kule kwenye mtandao, ukiona mke amekukimbia akaenda akaolewa na mwingine, mwambie Bwana asante. Ukiona mume amekukimbia akaenda kwa mwingine, mwambie Bwana asante. So mate akimbiaji, hakimbii, hakimbii, hata iweje hakimbii. Anaelewa jamani? Bwana asifiwe. Adam na Hawa wamekaa pale bustanini, si ndio? Nyoka amekuja amewadanganya. Wakaishia wote nje ya Eden. Wote twende tukafe, twenzetu, twende. Wameenda wote kuteseka, wote. Wameenda wote na mke wake Hawa wakaenda. Kwa hiyo imekuwaje? Ah bana, ndio hivyo bana, Mungu ametutoa hapa. Ah. Haya, twende. Twende, twende. Wameenda. Yaani hata iweje? Sasa lazima ujue na wewe bustani yako ni ipi? Yaani wakina nani ni watu wako? Jamani, kuna mtu hata umkwaze kiasi gani, ukiwa na shida anakusaidiaga. Yaani huyu mtu hata umempiga matukio kadha wa kadha, alafu siku na shida hakumbuki hata ulimfanyiaga nini, anakusaidia tu. So mate huyo, nafsi ya Bwana hiyo. Kuna mwingine ukimkosea ndo kabisa ndo akusaidii tena. Yaani hiyo ndo nitolee. Mwambie Mungu, nakushukuru Bwana, asante. Naelewa jamani? Huu ulimwengu ndivyo ulivyo. Lazima uwe na akili hizi za kiroho. Lazima uwe nazo hizi. Ujue upande wako ni upi, alafu uangalie miti ya uzima na miti inayofaa kwa kuliwa. Alafu kuna miti ya kifo. Kwamba ukishamjua huyo mtu ndio mwenyewe, usimfanyie vitu vya kumuua sasa. Atakufa. Umeshajua haya mazingira ni ya kwangu, usifanye vitu vya kuwa hayo mazingira. Atakufa kweli. Na kibaya zaidi sasa, Mungu alipokuwa fundi, hayo mazingira hayaui, unakufa wewe. Yaani wewe ndo unapisha, wengine waendelee. Yaani kwa mfano, sasa hivi hapa mimi ni mtumishi wa Mungu, amenipanda katika madhabahu hii, si ndio? Nikianza ujuaji hapa, nikianza mizinguzi, mambo ya kidunia, Mungu ananitoa kabisa, ananitoa hivi, wengine waendelee. Wakati bana ghafla amepata ajali, amekufa, ameondoka. Simple. Au amepata ugonjwa, yuko Mount Meru, amelazwa miaka 5 huko huko, amekaa huko, wengine waendelee. Ndivyo Mungu alivyo. Mungu haharibu, hata Mungu hawezi kuharibu ile bustani ambayo ameiandaa, haharibu. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu ambao Mungu anakupa, vitu ambavyo Mungu anakupa usiviharibu. Haya, nisome ile Ibrania 5 mstari wa 11 hadi 14.
Waebrania 5 mstari wa 11.
Tumalizie hapo. Ndio.
Ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake,
Ambaye tuna maneno mengi ya kunena.
na ni shida kuyaeleza.
Hebu ngoja. Hebu anzia 10. Tusikilize, anzia 10.
Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake,
Tuna maneno mengi ya kuongea kwa habari zake.
na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavuvi wa kusikia, wavivu wa kusikia
Kuna maneno mengi mazuri ya Mungu, lakini mtu amekuwa ni mvivu wa
kuyasikia. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita,
Iwapasapo kuwa walimu, ndio sisi hapa.
mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu.
Hapo kidogo koma. Yaani Mungu anapokuinua akakupa saiti yako, atainua mwalimu huyo mtu kwa ajili ya kufundishe, na ataanza na maneno ya kwanza. Sema maneno, soma.
Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Kwa hiyo anaanza na maneno ya kwanza, maneno malaini malaini.
Chakula kilaini.
Chakula kilaini. Pokea gari, sema amina, sema amina. Pokea nyumba, sema amina, amina. Basi tikia basi. Sema amina.
Amina.
Maneno nini? Maneno laini.
Laini.
Alafu sasa kuna chakula kigumu, soma.
Kigumu. Kwa maana
Hapo hapo. Kwa hiyo yule ambaye anapenda maneno malaini malaini hatajua haki. Hatajua haki yake ni ipi. Huyu mtu yuko hapa Tanzania, hajui haki yake ni ipi kwenye hii nchi. Yupo kwenye ndoa, hajui haki yake ni ipi. Anafanya biashara, hajui haki yake ni ipi. Haleluya. Endelea.
Kwa kuwa ni mtoto mchanga.
Kwa kuwa ni mtoto mchanga.
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima,
Chakula kigumu ni cha watu wazima, yaani maneno magumu. Endelea.
ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Haleluya, mmesikia eh? Kwa hiyo kumbe mwanadamu, kitu cha kwanza ambacho mwanadamu kinamtengeneza ni nini? Maneno. Maneno yanakutengeneza. Ili mtu awe mzuri anatengenezwa kwa maneno. Baba yako ili awe mzuri, nenda kakae naye uongee naye maneno. Hata kama alikuwa ni mbaya, atakuwa mzuri. Mama yako labda alikuwa ni mbaya, kae naye chini, alafu ongea naye maneno mazuri. Anasema walimu inapaswa kuwa na aina mbili za maneno, malaini na magumu. Hata kama ni mtoto wako ameharibika sana, kaanze naye kwa ulaini, usianze na magumu. Wazazi hapa ndo mara nyingi wanakoseaga. Kaanze naye na malaini ili umfanye huyu mtu awe mzuri. Bosi wako hakuelewi kazini, kaanze naye kwa ulaini, mpelekee maziwa malaini laini kwanza. Unajua hivi hapa hii kampuni kuna mambo yatatokea hapa, ita collapse. Huyu jamaa hajui. Kaanze naye kidogo kidogo. Maana yake hivi, maisha mwanadamu yanatengenezwa na nini? Maneno ya aina gani? Maziwa kwanza. Alafu huyu mtu akianza kukomaa, gia inabadilika sasa. Tunaacha yale malaini, tunaingia wapi? Kwenye magumu sasa. Ndio pale magumu yakija ndio utajua lipi zuri, lipi ni baya. Haleluya. Na watu wote ambao, yani hii ni komandi. Watu wote ambao duniani wamefanikiwa kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye fedha, kwenye kila kitu, angalia, wanajua, wana uwezo wa kuhandle mambo magumu. Kwa mfano, mojawapo kati ya maneno magumu matusi, si ndio? Matusi, maneno ya kashfa, kejeli, maneno magumu. Ukiwa hauna uwezo wa kuhandle maneno magumu, makashfa, matusi, wewe huendi popote. Huendi popote kabisa. Utaanza biashara yako vizuri tu, mdogo mdogo. Inapozidi kukua, watainuka watu sasa. Wataanza kuongea maneno magumu kuhusu hiyo business. Wataona haitoshi, watakufanyia matendo magumu. Naelewa eh? Sasa kama wewe umezoea yale line line ile, wakianza kukutukana, umefunga, umefunga, umeacha. Umeacha. Ukija kwa sisi watumishi wa Mungu, ni hivyo hivyo. Mimi nakumbuka wakati naanza wakaniambia ametumbuliwa na Magufuli huyu. Waliniambia kwa sababu muda wote niko pale TRA. Nimeacha mwenyewe. Barua nimeandika mwenyewe. Lakini mtaani wanasemaje? Ametumbuliwa huyu. Magufuli amemtumbua, kaamua kurudi kwao. Lakini shikilia mbali. Weka pembeni huko. Haya maneno hayanisaidii chochote. Unasonga mbele. Nyinyi wote mnajua hapa. Nyinyi wote mnajua. Kama una miaka si chini ya miaka 5 na kuendelea kwenye ndoa, kuna wakati mwenza wako anaweza akaongea neno gumu, si ndio? Mbona hujaondoka? Mbona bado uko naye? Maana yake ni nini? Uwezo wako ni Mungu amekukuza ukajua jinsi ya kuhandle. Yule ambaye ameshindwa kaondoka jana. Kaondoka jana. Mke amemtukana, kaondoka jana. Mume amemtukana, kaondoka jana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninayesema hapa si ya kweli. Kwa wale ambao wako kwenye ndoa si chini ya miaka 5, si chini ya miaka 5. Kuna wakati mtu anaweza akakutolea ile neno huo. Ukisema unauhifadhi moyoni, unakutoa kwenye ndoa. Unakutoa kwenye bustani.
Kuna wakati kwenye biashara unaweza ukatolewa bonge ya neno la kuvunja moyo, la kukusagasaga, lakini kama moyo wako umeweka sawa sawa, hutoki. Hutoki. Kama ni fitna biashara na wewe unaijua. Haleluya. Kuna huyu jamaa mnamfahamu Gwajima, umeona? Wakati anaingia walimsema mpaka makanisa haya, mtumishi unaingiaje kwenye siasa? Yeye amekomaa tu, amekaza kichwa kama asikii, anaendelea tu kama asikii. Sasa hivi watu wamekubali kwamba masuala ya kidini na ya siasa vinaingiliana, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alikuwa anapinga ile utawala wa Kirumi. Yesu Jesus mwenyewe akaja Kikwete, msichanganye dini na siasa. Kwani watu wamesikia? Watu hawajasikia. Kwa sababu gani? Watu sasa hivi wamechoka. Haleluya. Watu wametayari. Hata huwezi kuwa kiongozi mahali popote alafu huwezi kuhandle maneno. Yaani wewe huwezi kuhandle. Tusi dogo tu ushakimbia. Tusi dogo tu ushakimbia. Kwa mfano matusi yale ya mjinga, stupid, pumbavu, mjinga. Wewe tu hayo yanakufanya eti unaacha kazi. Hivyo una akili. Hebu tuongee. Yaani mjinga wewe, stupid, tayari wewe. Je, ukiambiwa yale mengine yale yenye viwango. Yaani wewe madogo tu tayari kazi umeacha, ndoa umeshakimbia. Manake hautakaa ukae katika ndoa, hautakaa ufanye biashara kufanikiwa, hautakaa ushike hela. Maanake wanaopigwa mawe ni wenye vitu, si ndio? Wanaopigwa mawe, wanaosemwa ni wenye vitu, ni wenye mali, wenye asset. Yaani asset kwa ujumla wake yani. Kuna watu ni asset, si ndio? Kuna vitu ni asset, kuna hali ni asset, wenye mali kwa huo ujumla. Hao ndio wanasemwa sana. Hata kama na wewe una mpango na wewe kuingia katika ulimwengu wa mali, anza kujiandaa, andaa moyo wako. Andaa moyo wako na kuelekea kuna kutukanwa. Nilipotoa ule unabii kwamba Gwajima aenda kuwa rais, kuna wengine kweli wamepokea. Kuna wengine wamepokea, lakini wengine waliyaporomosha. Waliyaporomosha. Kama huna moyo utawajibu. Utawajibu. Wengine kabisa unawajua. Na huyu tena. Sasa wewe usingeshauri. Lakini unajua ni kawaida. Mungu akishaweka kitu kwako kitalengwa mawe. Haleluya. Lakini unaangalia sasa katika kulengwa hayo mawe ni nani wanaolenga? Si ndio eh? Kwa hiyo wakati mwingine watu wanapoinuka kukusema, kukusahihisha, angalia nani anakusema. Kuna mtu akikusema usipuuze, usipuuze. Yaani kuna watu wakikusema usipuuze. Kuna wengine puuza. Yaani ujue jinsi ya kugawanyisha. Huyu amemtukana, muangalie ni nani, ni nani, ni nani. Mimi kule ukiangalia wale wote ambao kule waliongea sio Wakristo, sio. Lakini ningeona sasa wameibuka Wakristo alafu ndio wanatandika. Ningesema napigwa mpaka simu. Napigwa mpaka simu. Kwa mfano kuna maaskofu ambao walinipigia simu kabisa, mtumishi tunakijua hichi kitu. Ila unapoongea hebu usiingie deep sana, wape tu kidogo kidogo. Umeona eh? Ameshauri huyo. Lakini njoo wale wengine sasa. Mara mmoja akaniambia kwamba wewe umekula kande. Umekula makande, umelala umeota. Kale tena ushibe afu ulale. Hata unaangalia huyo ambaye amesema hivyo ni nani? Sio mchungaji, sio hata Mkristo. Tafuta jinsi ya kuhendo. Kama una mpango wa kuinuka, jifunze kuhendo maneno magumu na marahisi. Hebu nitoe mfano mmoja wa matendo magumu. Mwanajeshi anapokwenda vitani akaua na raia akaua, nani mwenye dhambi hapo? Yaani sasa hivi hapa yuko mwanajeshi, sawa eh?
Na mimi tukaenda wote, alafu tukaua. Yaani tumeenda wote, mwanajeshi na raia wameenda kuua. Nani mwenye dhambi hapo? Wote wana dhambi. Wote, kwa sababu ni komandi ile kwamba usiue. Yaani ile nini ni? Ile ni komandi kwamba usiue. Mwangalieni yani yule Elia, saliua ni mtumishi wa Mungu. Katika ulimwengu wa mwili ukihesabu sio dhambi, kwa sababu ameokoa, si ndio? Yaani ameokoa. Katika roho ina click ile, kwa sababu tayari ile ni komandi. Komandi sio kanuni. Ni yaani ile ni amri, sio kanuni ile kwamba usiue. Nini kimetokea kwa Elia? Imekuwaje? Kazi ilimshinda akaondoka. Mwangalie Musa. Ni yaani command. Mwangalie Musa kaenda kuua watu 3,000. Kwanza tu ameshuka mlimani akiwa na vibao vyenye amri 12. Alivyoona tu hawa watu wanandama, vile vibao akavivunja chini. Hapo akamwambiaje? Kila mmoja ashike panga. Hizi amri baadaye. Amri baadaye. Kila mmoja shika panga. Wandama akae kulia, wa Mungu kushoto. Wakaua watu 3,000. Alafu baadaye akaja na amri, hizi ndio amri, usiue, usizini. Amri zile zile na ameshaua. Musa naye amekuja akafa jangwani, sababu ni amri. Hata mtu akosee kiasi gani usiue. Ni bora ukae kimya. Yaani don't kill. Yaani ikishakuwa kitu ni command, hasa usiguse. Usiguse hicho kitu. Kimbia. Sheria unaweza kufanyaje? Ukazibadilisha. Lakini command huwa hazibadiliki. Akisema usiue ukaua. Mwangalie nani yule anaitwa Paulo. Mtume Paulo. Wakati kabla ya Paulo alikuwa ni Sauli. Alikuwa anaua watu wa Mungu sana. Kaua sana. Baadaye akaokoka, damu ya Yesu ikamtakasa. Na yeye walimuua na yeye. Mfalme Nero akaenda akamkata kichwa, pa akafa. Ni command, yani ile ni command. Yaani usiue, usiue, sababu ukiua tu ni laana. Laana ya damu huwa haitokagi hata uokoke. Haitoki, itakufuata hapo nyuma hivi hivi hivi. Itakufuata hapo hivi. Kaue mtu uone. Yaani haleluya. Utapata tu nini neema. Mwangalie Kaini, ni mtu wa Mungu, alimuua ndugu yake. Laana ile ilimfuata. Kaini alitubu, akaomba na toba, Mungu nisamehe, ni kweli mimi mwanadamu. Akaambiwa ni sawa, lakini michongoma itakutoboa. Chakula kwa uchungu wewe, utakuwa mtoro. Haikutoka ile. Yaani vitu ambavyo ni komandi usiviguse, viache. Jamani, tuongee uhalisia. Njoo angalia zile amri 10 za Mungu. Si watu wanavunja eh? Angalia na maisha yao yalivyo. Yaani okay. Nisiongelee watu. Tujiangalie wote tulivyo. Tujiangalie wote tulivyo, ambao tulishawahi kuvunja zile amri 10. Tujiangalie. Sio tuko hapa. Neema ya Bwana itufunike. Baba, naomba neema yako. Kwa sababu ni amri. Yaani ile ni komandi. Ukiambiwa usiibe, alafu kaiba. Mimi nimewini hapa, nimepiga. Tulia, tulia, tulia. Subiri. Baada ya mwaka mmoja au inarudi. Na wewe utapigwa vile vile, utapigwa vile vile kwenye engo yako. Yaani utapigwa tu. Sababu ile ni komandi. Ndivyo ilivyo. Yaani usimshuhudie jirani yako uongo. Wewe ukaenda ukashuhudia, unajua yule lelelelele ikapana. Tulia. Na wewe watakushuhudia vile vile. Watakushuhudia nao, yani vile vile watakushuhudia. Yaani sasa watu jamani, angalia hata ugumu wa maisha ya Afrika. Angalia zile amri watu wanachukulia poa. Hebu nitoe mfano mmoja kwenye zaka sehemu ya 10. Asema hivi, yule ambaye atoe zaka anamwibia nani? Anamwibia Mungu, si ndio? Kwamba Mungu wewe amekupa labda amekunua kifedha, labda umepata milioni 1, si ndio? Ukatoa zaka 50,000. Tulia. Panatokea majanga, ile ambayo umeichukua itarudishwa tu, yaani itarudishwa tu. Yaani itarudi tu. Yaani Mungu ataichukua tu.
Yaani ukishaambiwa usiibe, usiibe. Halali ya Mungu ni ngapi? Ni zaka, ni sehemu ya 10, si ndio? 10,000 yako umepata, toa ile 1,000, katoe 200. Utaona matumizi ya ile shilingi 9,500 yatakwenda vibaya. Uko njiani. Pa sasa vitunguu vya watu makanyaga au nyanya pa makanyaga. Ah, lipa, lipa, utalipa. Tena kama mtu anakushika kidedea kwa pesa ambayo ni shilingi 2,000, kidedea utalipa. Utalipa mpaka polisi utalipa. Ukija kuchunguza kwenye ulimwengu wa roho, huyu mtu ile zaka ametoa shilingi ngapi? 500 badala shilingi 1,000. Yaani utalipa tu. Au magonjwa. Au naomba nitoe mfano mmoja wa mama sasa. Nikutolee kidogo. Tulia nikutolee kidogo. Kuna siku moja mama huyu tena hata aliniambia kwamba mtumishi, unajua naomba fungu la 10 ili sasa nilitumie, alafu wiki inayokuja nitalitoa. Mama huyu kaniambia hivyo. Nikamwambia haya kweli. Katoka na gari kaenda pale hivi Mzinga. Pu! Hela ile ile ambayo itakiwa aitoe, yes amepostpone, imeenda kuchukuliwa hapo hapo juu. Ile ile mikono tu imebadilika. Haleluya. Ndivyo inavyokuwa. Yaani jaribu utaona. Yaani ikishakuwa komandi, yani usiguse hiyo komandi. Anasema nini ile? Sijui usizini, si ndio? Yote hayo siku hizi watu mtaani wanazini vibaya mno, vibaya mno, vibaya mno. Nenda kaangalie matokeo ya huyu mzinifu huwa inakuwaje? Cheki maisha yake ya kimahusiano yanakuwaje? Huyu mtu hawezi kukaa na mahusiano akatulia, hawezi. Ni magumu tu, magumu tu, magumu. Uhusiano hili ni gumu, hili ni gumu, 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 gumu. Kwa nini? Huyo kaambiwa usizini, yeye ameenda kuzini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna maneno ambayo ni nini? Ni komandi. Mungu ameyatoa, ni amri. Ambayo hizo amri ndio zinakujenga. Anasema hivi, ikumbuke siku ya nini? Amri ya 4 ile, Sabato. Chunguza watu ambao pia hawakai kwenye Sabato. Utaona, chunguza utaona. Sabato ile ya Bwana, yani ile siku ya Bwana ambayo ametakasa. Ni chunguza utaona. Ndio maana katika vitu ambavyo mimi huwa sivipigi kelele Sabato. Sababu mtu mwenyewe tu ataiona. Amekaa Sabato mwezi mmoja wa pili akaacha mwezi mmoja. Utaona tu inarudi. Wewe niongee tu. Mwanadamu cha kwanza ni maneno, cha pili matukio. Mwanadamu maisha yake yanatengenezwa au yanatengeneza kwa matukio. Matukio yanatengeneza mtu. Tukio pia na uwezo wa kufanya mtu imani yake pia ikafanyaje? Ikabadilika. Matukio haya. Matukio. Angalia wana wa Israeli walipokuwa kule Misri. Matukio ndio yalifanya wakaachiliwa. Matukio 10. Farao alipigwa matukio 10 mpaka la mzaliwa wa kwanza akafa. Ndio Israeli wakawa huru. Matukio yanamshepu mtu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati inabidi uongee. Kuna wakati matukio lazima yahusike. Kwa mfano, hawa watu ambao sasa hivi wanaongea kuhusu habari ya katiba mpya, si ndio? Ili serikali isikie, wanatakiwa wapige matukio kwenye nchi. Basi watasikia. Kama waliziba, watazibua. Matukio huwa yanashape taifa. Matukio yanamshape mtu. Kuna vitu wewe unaweza ukachukulia ni kawaida, si ndio? Ngoja matukio yakupate. Ngoja yakupate. Kuna wengine hapa hatukuanza kuwa watumishi wa Mungu, tukapata matukio ya kufa. Leo hii tuko hapa bila kujali. Matukio yamenibadilisha. Kuna mengine tunaambiana. Kuna mengine kabisa mimi nilikuwa siyataki, lakini matukio yameniweka hapa mbele. Na ubiri hapa na mic, na rekodi mpaka kwenye kamera kule. Matukio. Katiba mpya kwenye nchi, pigeni matukio.
Piga matukio kwa mwaka, kwa mwaka tukio mbili au tukio moja, wataelewa. Si hawasikii, wataelewa. Haleluya. Lakini matukio gani? Matukio ya wema, sio matukio mabaya kama yale ya Osama. Yale ule ni ushetani sasa, ule ni ushetani ule, kwenda kuua watu, kwenda kuua watu kwa ajili ya uhuru, ule ni ushetani. Matukio ya kwa hiyo pia ujifunze kujifanyia matukio wewe mwenyewe. Ukiona pale kwako shida ni nyingi, au hamuelewani sana, andaa matukio yako kila wiki endi. Sisi tutakuwa na kasherehe ketu hapa, tukio hilo kasherehe ketu, labda kakupongezana tu labda au kakufurahia kitu fulani. Utaona baada ya tukio hata kama mtu alikuwa anakuchukia, chuki inafanyaje? Inaondoka. Matukio lazima ufanye kwa wiki mara moja, kwa mwezi mara moja, yaani kuwa na nini? Matukio. Umepata hela yako labda shilingi 10,000, ukatoa zaka yako vizuri sehemu ya 10, tenga na zaka nyingine ya kusherehekea. Umepata laki zako mbili mfano, sawa eh? Umetoa vizuri zaka yako 20,000, tenga 20,000 nyingine ya kusherehekea hapo ndani. Kama watoto wako wanapenda soda, wanunulie soda siku hiyo, wote wachekelee. Kama mke wako au mume anapenda labda vesti, nenda kanunue vesti, mume wangu vesti hiyo. Huyu mtu hata kama alikuwa ana chuki, anakuchukia, anakusamehe tu. Matukio yanabadilisha mtu. Matukio. Wakati mwingine kwenye ndoa hizi msiwe serious sana. Ndoa yenyewe haiko serious. Msiwe serious, yani serious, yani kweli nyie ndio makocha muda wote, baba anafundisha tu ni hivi ni hivi ni hivi. Ukocha mwingi. Wakati mwingine usiwe kocha, waka tukio tu. Huyu mtu sielewi, si ndio? Au okay. Wakati mwingine kwa sisi na baba, ukiona hata ni mke wako umemuuzi, mfanye tukio tu. Mwangalie tu wife anapenda nini? Wife anapenda vitenge. Sawa. Umeshamkwaza, huna hata haja. Enda kule sokoni, chukua tenge lako mbili tatu, enda, alafu ukimpa so mfunike, ambie hiyo mke wangu hiyo. Hivi nakuchukia au? Haleluya. Chuki inaondoka. Sasa leo hii wabongo sisi tuna familia ambazo yani hata hapa tukaulizana hapa, tukio la mwisho kumfanyia mke wako au mume wako ni lini? Uende ukaanze. Usinijibu. Msinijibu. Msinijibu. Ila tu wewe fikiria matukio gani ambayo ulimfanyia mke wako au ulimfanyia mume wako. Sasa wengine matukio yote ni mabaya tu. Mke wako amempiga tukio baya leo, piga baya lingine kesho. Huyo mtu anakuwa mbwa. Anakuwa shetani. Mpige mke wako au mume wako kwa matukio mazuri. Hawa watoto matukio mazuri. Wafalme, yaani wafalme wa Israeli, ilikuwa mtu akitaka jambo lake lipite, anaandaa zawadi, sijui ng'ombe, sijui kondoo, alafu anaenda kwa mfalme. Mfalme umetoka sana, anampa maheshima yale, alafu anatoa zile zawadi. Baba, nimekuja kukuomba, kuna mtu fulani ananifanyia 1 2 3. Tukio la zawadi, mfalme anafanyaje? Anapitisha, hata ni mbaya anapitisha. Hata Mungu wako huyu, mpige matukio. Huyu Mungu huyu, mpige tukio, utaona. Mpige tukio. Kuna vitu ambavyo Mungu hata alikuwa asifanye, atafanya leo. Wale ambao mnajua mambo ya nadhiri, sadaka ya nadhiri, mnajua ni Mungu anajibu tit for tat, yani hapo hapo. Kwa nini? Tukio. Tukio. Hapo ni Mungu amempiga tukio. Mungu kwenye hili ukiniponya nitakuimbia wewe. Anakuponya saa hiyo hiyo ili ukaimbe. Saa hiyo anakuponya. Mungu kwenye hili ukiniponya nakutumikia wewe. Saa hiyo hiyo napona, yani hapo hapo. Mungu nipe utajiri wangu, utafanya kazi yako. Ni saa hiyo hiyo. Hata kama huna akili unapewa tu. Unakuja tu. Kwa sababu gani? Umempiga Mungu tukio. Mungu nipe milioni 100, milioni 200, 500. Katika milioni 500, milioni 100 ni yako wewe Mungu. Ase zinakuja. Leo 50, Kesho 70, kesho kutwa 5. Ukipiga mahesabu kwa huu mwaka 500 zimefika. Hivi naelewa? Yaani kajaribu, haya nakwambia, nenda kajaribu alafu uone. Ambia Mungu hivi, Mungu naomba unipe shilingi milioni 300. Katika hii 300 ile lakini usiingie na zile ambayo baadaye itakuua. Nipe milioni 300. Katika hii 300 mfano labda 150 yote hii inaenda kufanya kazi yako. Inakuja wewe, inakuja. Inakuja tap mbele hapo. Mtihani ambao mtu anaupata kwenye kuitoa. Ile ndio mbaya, inaweza kufanya ukawa masikini milele. Kwa sababu gani? Umempiga Mungu tukio jema, alafu wewe ukafanya vibaya. Mungu naye anafanyaje? Anakujibu vibaya. Kuanzia leo hii wewe milioni 100 utashika tena wewe. Utaishia kule kule kwenye milioni 1, 2, 100,000, utaishia huko. Mimi nimeshawahi kujaribu. Kujaribu kuomba milioni za hela. Nimeshawahi kujaribu kabisa. Mungu ukinipa hiki nitafanya kabisa, nilijaribu. Na kweli Mungu akanisaidia. Yaani ni siri yangu, sikwambii ni nini, lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nahitaji kukinunua ambacho kabisa nikiangalia uwezo sina. Nikaingia nadhiri, Mungu naomba tukio inakuja tukio hili, ukiniwezesha kwenye nikapata hiki, Mungu naenda kufanya kitu hiki hapa. Ndani ya miezi 6 nimepata kile kitu changu nikakinunua kabisa. Lakini ile ambayo Bwana nilimwahidi nikafanya. Siri yangu siwezi kuisema. Matukio yanabadilisha mtu, hata akili ya Mungu pia inaweza ikabadilika. Kwa sababu ya nini? Matukio. Mwangalie Suleiman. Kaomba Mungu. Mungu akamwambia Mungu, mimi naomba unipe hekima niwaamue hawa watu wako. Kapewa hekima, kapewa busara, kapewa mali, kapewa vyote. Tukio tu moja tu, naomba unipe hekima, watu wako hawa niwasaidie. Watu wako hawa ni hukumu vizuri, nipe hekima. Mungu akafurahi, akampa vyote. Mimi sijui wewe unaombaga nini? Mungu nipe hela, nipe, ni sawa. Unganisha na tukio.